To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Aprili 21 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion ambayo hawa ni wauzaji wa nguo za kike kutokea China, Dubai pamoja na Uturuki kwa bei rahisi, jumla na rejareja. Fika pale katika ofisi zao ambapo zipo Kariakoo, mtaa wa Raha na Mchikichi, ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata nguo safi, lakini pia unapata nguo bora ambazo zinakuwa zikifanikisha, lakini pia unakuwa umependeza kwa bei rahisi na zinakuwa na quality kubwa. Na nikukumbushe pia tunapewa nguvu na Dar City Classic Barbershop ambao hawa ni mabingwa wa kunyoa nywele mitindo yote. Wanapatikana pia katika mtaa wa Kijichi kule ambako ndiko ofisi zao zipo. Unaweza kutafuta katika mitandao yao ya kijamii Instagram kwa jina la Smart Fashion 64, huku upande wa saluni unaweza kupatikana kwa jina la Dar City Classic Barbershop, ndiko ambako wanaweza kupatikana kwa hayo majina. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia Kalta Kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea hapo jana katika dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba wakikubali kipigo kwa mara nyingine tena dhidi ya upinzani wao wa jadi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa, mara baada ya kupigwa katika mzunguko wa kwanza goli 5-1, mzunguko wa pili anakubali kipigo cha goli 2-1 na jumla inakuwa Young Africa 7 huku wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika du 7, alafu inauliza alama ya kiulizo. Na habari nyingine hii imeweza kuandikwa Yanga yaitawala Simba nje ndani, Yanga yaitawala Simba nje ndani ikiusogelea ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika na linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika timu tano zile za juu, ambako Yanga Afrika nafasi ya kwanza ikiwa na michezo 22 alama 58. Azam FC michezo 23 alama 51, huku wekundu wa Msimbazi Simba alama 21 nafasi alama 46 nafasi ya tatu michezo 21. Coastal Union alama 33 michezo 23 nafasi ya 4. KMC alama 32 nafasi ya tano akiwa na michezo 23, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonesha ratiba ya EPL leo hii ambako Fulham kuweza kukipiga dhidi ya Liverpool majira saa 12:30 za jioni katika dimba la Craven Cottage huko nchini London. Na habari nyingine inaandika Dube mtihani mwingine huwa paupata huku Baka yapasuka mfungu manne, Baka yapasuka mafungu manne, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na habari hii inaandika Simba kawanyau Simba kawanyau Young Africa yainyang'anya Simba mfululizo, yaichapa goli 2-1 mwanzoni katika mzunguko wa kwanza ilichapa goli 5-1, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Azam FC yasajili beki la Mali Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Gwede, lakini pia namuona Stefan Azizi Kiufunguo, ndivyo ambavyo wananchi hupenda kumuita. Na habari hii inaandika Yanga yaendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ichapa goli 2-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku mzunguko wa kwanza liichapa goli 5-1 na scoreboard 1-1. Simba nje ndani imeweza kupigwa goli 7-2 na wekundu na kikosi cha wananchi Jangwani Afrika Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Zidane atamani kuweza kutua Old Trafford badala ya Bayern Munich. Mashabiki wa Yanga wafurahi, huku mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba waungana kupaza sauti, uongozi uweze kutolewa, uongozi uweze kufukuzwa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana na Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba wakikubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya watani zao wa jadi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Na habari hii inaandika shughuli imekwisha, turudi kazini, shughuli imekwisha, turudi makazini. Huku habari nyingine ikiandika Yanga yaikanda wekundu wa Msimbazi Simba goli 2-1, na waziri mkuu ahutubia tamasha la kupongeza Dr. Rais Samia. Sancho kuwajaza minoti Maniu katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Kibu Dennis Mkandaji, lakini pia yupo Baka, yupo Gwede pamoja na Michael Colban. Na habari hii inaandika Yanga yaendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga yaendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Harufu ya ubingwa watatu mfululizo yaanza kunukia Jangwani, huku Zidane azikanusha kutetea na Bani. Zidane akanusha kuteta na Bani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na habari hii inaandika inamuonesha Stefan Azizi Kiufunguo pamoja na Clement Mzize, na habari hii inaandika Simba yaisogezea taji Yanga, Simba yaisogezea taji Yanga, yapigwa goli 2-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mara ya kwanza iliweza kupigwa goli 5-1. Scoreboard nje ndani inasoma Simba 7, Simba 2 na Yanga Afrika 7, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 21. Na gazeti la Habari Leo linaandika riadha Afrika Mashariki yahamishwa Zanzibar, Garden ya fariki dunia, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika Changalawe awania dhahabu katika ukurasa 7. Ni kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika wamepigwa tena, wamepigwa tena, Simba yapigwa goli 2-1 kwa Mkapa. Azizi Stefano Ki ampa zawadi Waziri Mavunde, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Gazeti la Mzalendo linaandika Majaliwa azipa tano Simba Sport Club na Yanga Afrika. Dr. Nchimbi atoa maagizo kwa klabu za soka nchini, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Amos Makalla, na habari hii inaandika nafasi ya urais ni ya Rais Samia.
Nafasi ya urais ni ya Rais Samia, CPA Makalla akibainisha kuwa nafasi zote zipo wazi kasoro nafasi moja ya urais, asema Rais Samia kila mahala ameweka alama za maendeleo. Afunguka wanachama CCM wote wamesharidhia kuelekea katika uchaguzi mkuu, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika wasomi wafunguka ziara rais Uturuki, wasema ni chachu ya kukuza uchumi kupitia sekta ya biashara. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Ummy awataka wananchi kuweza kuwekeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vikubwa katika ardhi ya Tanzania. Dr. Biteko aonya makundi miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na zio kiume, nguo bora kutoka Uturuki, Dubai na China. Wanauza sare, lakini pia wanauza nguo ambazo unaweza ukahakikisha kwamba ni mtoko wa kila sehemu, nguo za heshima ambazo unaweza ukamnunulia mama mzazi, dada mzazi, mwanao